Hizo ni shamra shamra za wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kilakala mkoani Morogoro, wakiwa katika hali ya matumaini ya kutaka kurejesha heshima ya chama chao katika ngome inayoshikiliwa na chama cha upinzani takriban miaka 5 sasa, ambapo Marco Kanga, mgombea wa udiwani kupitia chama hicho, amewataka wananchi wa kata hiyo wampigie kura ili awatatulie kero mbalimbali zilizowashinda wapinzani katika muda wao.
Ninajua kuna changamoto kubwa sana ya maji kwenye kata yetu ya Kilakala. Ninajua kuna bili zinaongezeka. Uongo kweli? Hakuna ratiba maalum katika kila mitaa, maji hayatoki. Hakuna mtu ambaye anakuambia kwa nini maji hayatoki. Ninawaomba jioni hii ya leo, ndugu zangu, baba zangu na dada zangu, mnitume mimi kijana wenu, nitashirikiana na wenzangu hao wenye viti hawa, nitawabana hawa pamoja na wananchi wote tuweze kuitatua changamoto hii. Naomba mniamini, hatutanii na wala hatujaribii. Hii ni neema ya Mungu, muitumie hii fursa adimu sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku maalum kwa ajili ya kuikomboa kata yetu ya Kilakala. Msifanye makosa. Ninaombeni dada zangu, kaka zangu na mama zangu, tusifanye makosa wala hakuna mazoea. Leo naomba nisaini mkataba kati ya kata ya Kilakala na mimi Kanga. Mkataba huo itakuwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitaisimamia kwa nguvu zangu zote, kwa weledi wangu wote alionipatia Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba kata ya Kilakala inakuwa ni miongoni mwa kata 29 ambazo zitakuwa bomba na juu zaidi. CCM hey!
Hata hivyo, zikiwa zimesalia siku 32 kwa wananchi wenye sifa za kuchagua mgombea mwenye sifa stahili kulingana na sera za itikadi za vyama mbalimbali nchini Tanzania kuchagua viongozi kwa ngazi mbalimbali za uraisi, ubunge na udiwani. Mgombea huyo wa udiwani, pamoja na kuonyesha uwezo wa kutaka kuikomboa kata hiyo kutoka kwa upinzani, amewataka wapinzani wampe kura kulingana na ubora wa sera zake kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.